TFF wakifanya mazuri huwa ninawaambia, na hapa wamewadhoofisha Fountain Gate. Mimi kwa maoni yangu TFF wameidhoofisha Fountain Gate.
Ni taifa lakini.
Ingekuwa Simba na Yanga huwa wanasubiri zimalize mechi zao alafu wachezaji wanaondoka baada ya mechi. Why not kwa timu kama Fountain usiache top scorer wa timu aichezee Fountain Gate yake, akimaliza mechi kama mmemrate ni wa umuhimu kiasi hicho, hamtashindwa kumtafutia usafiri aende kuiwahi mechi. Haya mambo mimi binafsi huwa ndio ninasema tunatengeneza double standards kwenye ligi kwa vitu ambavyo mimi kwangu naona ni vya kawaida. Yaani ilishindikana nini kwa shirikisho la soka nchini Tanzania baada ya mechi ya Fountain na Singida Black Stars kuisha? Yaani ule Selemani Mwalimu si alikuwa ni wa kupanda gari tu kwenda mpaka Dodoma, Dodoma anapanda ndege anakuja Dar es Salaam, ana connect, anaondoka. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mimi binafsi sivifurahii vitu kama hivi. TFF wamekuwa ni watu wetu ambao wanatusaidia kwenye mambo mengi kwenye mpira wetu wa Tanzania kwa maana ya kuupigisha hatua mbele, lakini kwenye masuala kama haya yanaendelea kutengeneza double standard. Siamini kama ingekuwa kwa Yanga na Simba ungesikia wachezaji wanaondoka, kwa mfano wakina Job Mwamnyeto, wakina Kibabage unaambia wameondoka, kina Mudathir wanaenda national team. Hapa juzi tu tumesikia kocha wa timu ya taifa anaita kikosi, anasema sijaita baadhi ya wachezaji kwa sababu sitaki ligi isimame. Kama umeheshimu hilo, uhalisia ni umeheshimu klabu za Simba, Yanga na Azam, ndizo ambazo huwa mara nyingi zinatoa wachezaji kwenda national team. Lakini kwa nini mchezaji kama Selemani Mwalimu ambaye ndio top scorer, mchezaji mwenye mchango wa kupatikana magoli kwenye ligi kuu kuliko mchezaji yoyote, kwa nini unamuondoa kwenye timu yake ya Fountain Gate unampeleka kwenye timu ya taifa wakati ana mchezo muhimu, mchezo ambao unaweza kuamua hatima yao, anapunguza gepo lililopo kati yao na